Ajira na wewe unawaamini. Amezungumza vizuri hapa dada yangu Joyce kwamba unakwenda kuchagua mtu anayekuahidi, wakati sio kwamba anapaswa kuahidi, anapaswa kuletea mrejesho miaka 5, amekufanyia nini? Tafsiri ya vyama vingi ni tafsiri inayokupa nafasi wewe uamue, huyu ameshindwa, nimpe huyu, huyu hawezi, nimpe huyu. Ni miaka 5. Mna watu wamekaa jimbo hili tangu Mwenyezi Mungu ameiumba dunia. Jimbo hili linatawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Hamna ajira, tumbaku inakufa, wanaiua sio Chaumma. Tumbaku mnajua inauliwa na Chama cha Mapinduzi. Leo mnalia makenikia, leo mnalia pembejeo, leo mnalia masoko ya tumbaku. Mnaowalilia ndo hao hao. Leo wanazunguka wanawapa shilingi 2000 mbili, shilingi 5000 5, wanawanunulia kahawa, wanawanunulia sukari, wanawanunulia fulana, hao hao. Mnasahau, yaani mnasahau kwamba ni kweli tumbaku ndio dhahabu ya Urambo, kama ilivyo pamba Shinyanga na Simiyu, pamba yao ndio dhahabu yao, kama ilivyo Kagera na Kilimanjaro, kahawa yao ndio dhahabu yao, kama ilivyo Lindi na Mtwara, korosho yao ndio dhahabu yao. Wanawaingiza kwenye umasikini, bado mnawang'ang'ania. Wanawaingiza kwenye umasikini, bado mnawakumbatia. Wanawaingiza kwenye umasikini, bado mnawapa masikio ya kuwasikiliza. Mmelogwa. Yaani watu wa Urambo mmelogwa. Yaani mnavyolia bei ya tumbaku kama vile tumbaku hii imeuawa na Salum Mwalimu au imeuawa na Chaumma, mnajisahaulisha. Yaani na nyinyi mnataka tuizungumze tumbaku ambao shida ya tumbaku mnaijua, wanaosababishia shida ya tumbaku mnawajua, halafu mnataka sisi ndio tuwakumbushe kwamba waacheni CCM wanawamaliza kwa umasikini. Nitoke nilikotoka mimi ndo niwaambie, badala ya nyie ndio kuniambia hapa tumeamua CCM hatuwataki, wameua utajiri wetu wa tumbaku. Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, dada yangu Joyce. Leo ndoa zinavunjika, ukiuliza mikopo ya kausha damu. Kausha damu kaleta Salum Mwalimu, kausha damu imeletwa na Chaumma. Nani aliyeleta kausha damu? Kwa nini wameleta kausha damu? Wanataka wamalize muwe masikini, muwe na njaa. Mkiwa na njaa, mkiwa na umasikini, ndio watawatawala. Yaani nyie mnajijua kabisa kwamba eti mnahangaika. Leo unakopa shilingi 100,000, baada ya miezi miwili kigoda kinakwenda, stuli inakwenda, godoro linakwenda, baiskeli inakwenda na mke anakwenda. Alafu unataka mimi ndo nije nikusimulie? Yaani mimi nilikotoka ndo nije niwaambie, unajua Urambo CCM watawaua na kausha damu. Mimi niwaambie maisha mnayoishi mnayojua. Mmelogwa. Yaani watu wa Urambo mmelogwa.
Tumia kisima kimoja.
Yaani mimi ndo nikae niwasimulie ugumu wa maisha, hamuujui? Seriously? Yaani hamuujui kabisa na hamuelewi kabisa kwamba ugumu wa maisha haya unasababishwa na CCM. Hamuelewi kwamba mnadhani ugumu huu ni Mwenyezi Mungu ndo anauleta. Mungu aliyewapa ardhi, Mungu akawapa tumbaku, na alijua tumbaku itawaokoa. Leo CCM wanaua tumbaku. Leo mlikuwa na neema Urambo, umasikini unaongezeka, kiwango cha umasikini kinaongezeka Urambo, mnajua.
Alafu mnataka mimi ndo nije niwahubirie, unajua achaneni na CCM. Wakumbatieni na 29 wapeni kura. Si ndio? Si bado hamjachoka? Si bado hamjachoka? Mkichoka mtasema nyie hamjachoka bado. Nyie hamjachoka. Ni hivi, hebu niwaambie, si ndio? Yanga walivyochoka na ule bwa mdogo wao walimfanya nini? Yanga walivyochoka na ule bwa mdogo walimfanya nini? Timu imesajili uwanjani haijulikani inacheza formation gani. Imekuwa kama ng'ombe tu wako kwenye zizi au mbugani wanakula. Walimfanya nini kocha wao? Walisubiri arudi achukue mabegi Dar es Salaam? Si walitimua huko huko? Sasa nyinyi CCM mbona mnaikumbatia? Nyinyi CCM mbona mnaikumbatia? Tangu dunia imeumbwa Urambo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Hamjionee huruma watu wa Urambo, hamjionee huruma. Mnafikiri CCM hawa Roho Mtakatifu atawarudia hawa awaletee ajira? Roho Mtakatifu arudi hawa wawaletee uwezeshaji vijana na wanawake? Angalia mama zangu hawa wanavyohangaika hao. Angalia. Yaani anaweza akahangaika hapo. Leo anaweka muhogo, kesho anachanganya na karanga, mara anachanganya na ndimu umo umo. Vifurushi haviuziki, watu hawana hela. Umasikini unaongezeka. Mama yangu huyu anatafuta shilingi 2000 kwa siku. 2000 haipati. Sababu ya Chama cha Mapinduzi. Umasikini umekithiri. Watu wanaogopana. Leo unaangalia kuna visoda vinapunguzwa bei mpaka shilingi 500. Bado Watanzania hatuwezi kunywa soda shilingi 500, soda shilingi 200, hatuwezi. Maisha ni magumu ndugu zangu. Na mimi napenda nizungumze na vijana wenzangu, maisha ni magumu. Haya maisha tunayochekea na CCM haya, tutapigana. Njaa haina msalie mtume. Tunaweza tukavumiliana kwenye Simba na Yanga. Tunaweza kuvumiliana kwenye tofauti zetu za kisiasa. Tunaweza tukavumiliana kwenye tofauti zetu za ukabila. Tunaweza kuvumiliana kwenye tofauti zetu za kiimani. Hatutovumiliana kwenye njaa. Umasikini unaongezeka. Hatutovumiliana. Tusimame, tuchukue hatua. Tuikatae CCM. Tuikatae CCM ndugu zangu. Urambo ninawaambia tuikatae CCM. Leo angalieni stendi yenu hii. Lakini alikuweko mzee Sita hapa. Ndio mjue dhamira za jamaa. Mzee Sita alikuwa spika. Na pamoja na kwamba Urambo hajaitendea haki, lakini angalau aliweka heshima kwenye bunge. Aliongoza bunge vizuri yule mzee. Mambo yake mengine yote, lakini bunge angalau aliliongoza vizuri. Lakini alijenga ofisi hapa ya spika hapa ya mamilioni ya shilingi hapa. Lakini stendi hawana pesa. Ofisi pesa zilipatikana. Hawana dhamira. Na ndio maana mimi ninasema kila siku, ninalitamani kuwa na bunge bora ambalo litakuwa na uwezo wa kuisimamia serikali. Sitofurahi niwe Ikulu halafu niwe na bunge goigoi. Sitofurahi, sitoisaidia nchi yangu, sitowasaidia vijana wenzangu, sitowasaidia mama zangu, wala sitowasaidia wazee wangu. Natamani nitakapokaa Ikulu niwe na bunge madhubuti lenye kutambua wajibu wake wa kuisimamia serikali, wa kuikosoa serikali, wa kuiadabisha serikali. Natamani kabisa. Sitaki wabunge machawa. Sitaki wabunge wenye kuazimia kunipongeza rais kila siku. Sitaki. Nikifanya ninafanya kwa wajibu wangu, na bunge halipaswi kunipongeza kwa wajibu wangu, lisimamie maslahi ya watu. Naitamani kuwa na taasisi imara ya bunge. Sitaki, nawaambia, sitaki na wala sitegemei kuwa na bunge lenye uchawa. Sitaki. Tutengeneze bunge madhubuti. Na ndio maana katika mipango nilionayo, Mungu akinipa baraka ya kuwa rais wa nchi hii, tunakwenda kuimarisha zaidi taasisi ya bunge. Nahitaji kila mbunge awe na msaidizi mwenye uwezo wa kiwango cha utafiti. Kila mbunge awe na msaidizi ambaye ni mtafiti. Kila mbunge. Tusiwe na wasaidizi tu madereva na wasaidizi wa kututumia pesa kwa wapiga kura. Hapana. Wabunge wawe na wasaidizi wa maana. Kila mbunge nitampatia mtafiti atakayekuwa anamfanyia utafiti wa hoja. Nataka bunge lenye mtikisiko wa hoja zilizofanyiwa utafiti kwa maslahi ya Watanzania. Siogopi, wanikosoe, waikosoe serikali yangu, waisahihishe serikali yangu. Leo tuna wabunge walio wengi wanachangia kwa mazoea. Bunge linatawaliwa na vioja vya kisiasa, huoni content za wabunge. Lakini kwa sababu ukiangalia wabunge walio wengi hawana watafiti, hoja zinawasilishwa, zinapitishwa, zinajadiliwa kisiasa badala ya kujadiliwa katika muktadha wa kitaaluma. Na sio kosa la wabunge, kwa sababu sio kila mbunge lazima awe na taaluma zote, lakini ukimtengenezea kila mbunge kuwa na mtafiti ambaye ni msaidizi na anayelipwa na serikali au anayelipwa na bunge, amsaidie kufanya utafiti, kumjengea hoja, kumwasilishia hoja, hilo litakuwa ni bunge lenye ubora wa viwango vya hoja, sio vioja vya kisiasa. Tunahitaji watu kama kina Joyce. Tunahitaji na heshima kwenye taifa letu, sio kilimo hiki cha makenikia. Leo nchi nzima wakulima wanalia. Nimetoka kanda ya ziwa, wakulima wa pamba wanalia. Nimetoka kusini, wakulima wa korosho wanalia. Nimetoka huko kaskazini na Kagera, wakulima wa kahawa wanalia. Nchi nzima wakulima wanalia. Na waombeni tarehe 29 mkaniamini, heshima ya nchi hii ninaamini ina uwezo wa kurudi kupitia kilimo kwenye nchi yetu, na sio kilimo hiki cha Chama cha Mapinduzi. Kilimo chenye tija, kilimo tutakachokifungamanisha na viwanda, kilimo tutakachokifungamanisha na uongezaji wa thamani wa malighafi badala ya kusafirisha nje malighafi, ili tutengeneze ajira kwa watu wetu, ili tulinde utajiri kwa wakulima. Kiwango cha umasikini ndugu zangu kinaongezeka kwenye nchi yetu. Nimetoka Kaliua, nimewaambia hapa leo vijana tunajiona ni wajanja kwa sababu ya bodaboda. Kila mtu ajira bodaboda, kila mtu ajira bodaboda. Nawaambia mwaka mmoja, miaka miwili, nawaomba tuachane na Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkaniamini tarehe 29. Nendeni tukabadilishe nchi. Nawaomba vijana wenzangu, tusisubiri mpaka tushikane mashati kwa njaa, tusisubiri tushikane mashati kwa ukosefu wa ajira. Tuamue miaka 5 ijayo tunataka maisha gani, tumpe mtu ambaye tukimwangalia tunasema huyu anaweza kutuvusha miaka 5 akabeba matumaini yetu. Sio Chama cha Mapinduzi. Hawa wameshindwa kubeba matumaini yetu. Hawa wameshindwa kutuondoa kwenye lindi la umasikini. Umasikini unaongezeka, watumishi wanalia. Mimi nimesema katika kipindi cha miaka 5 watumishi wa umma mishahara angalau nimekosa kosa ni shilingi 800,000. Lakini ninatamani kiwango cha chini cha mshahara wa mtumishi wa umma kiwe angalau milioni 1 katika kipindi cha miaka 5 nitakayokaa madarakani, ili watu angalau wayamudu maisha. Na sio haitosaidia kuongeza mishahara halafu ukaacha mfumuko wa bei ukaendelea kukua, huwasaidii. Unaongeza mishahara, gharama za vitu zinapanda, mambo yanakuwa ni yale yale. Ongeza mshahara, weka mikakati madhubuti ya kukabiliana na ongezeko la bei, mfumuko wa bei. Leo tunateswa na chakula kwenye nchi hii. Hamjazunguka ndugu zangu. Nchi hii tukiamua kulima, tuna uwezo wa kulima tukalisha Afrika yote ikatutegemea Tanzania kwa chakula yote. Nenda Igunga tu hapo, kuna bonde la Igunga lile. Wajapani walifanya utafiti Wakasema bonde lile likitumika ipasavyo kwa kilimo cha mpunga tunalisha bara la Afrika. Afrika. CCM habari hawana. Matokeo yake ni nini? Tunakubaliana, tunapambana kwenye mchele kidogo tunaolima kwenye nchi hii. Ndio maana leo Tanzania mchele shilingi 3,000. Unaambia huu wa Kyela, huu sijui wa Kahama, huu sijui wa wapi. Ni uzushi na wizi mtupu. Ni kuchoka kwa fikra na mawazo. Tanzania hii mchele unafikaje 3,000? Mchele unaweza kulimwa, vukeni hapa. Toka hapa ingia Ulyankulu, mchele unalimika. Nenda Ushetu kaone mabonde ya mpunga. Nenda Kahama kaone mabonde ya mpunga. Nenda Msalala kaone mabonde ya mpunga. Lakini hatujawa serious kwenye kilimo. Hatimaye tunalima kidogo, tunapiganiana kidogo, tunapandishiana mabei ya ajabu ajabu, tunashindwa kupata hata lishe ya kutosha kwenye familia zetu. Ni mipango tu. Na mipango ni kuamua. Wakiamua, mimi huwa nasema kuna watu wananiuliza, unajua wewe, unajua serikali haina pesa. Lini wewe umeona viongozi wa serikali wametembea kwenye daladala? Lini? Lini? Lini umeona viongozi wa serikali wamekaa kwenye magesti house? Lini? Nyumba za kujengeana wanazo, magari ya kupeana wanayo, posho za vikao wanazo, lakini kuwekeza kwenye kilimo eti ndio unaambiwa hakuna pesa. Duniani kote uchumi una kanuni kubwa moja, demand and supply. Basi mahitaji dhidi ya upatikanaji wa mahitaji husika. Basi hakuna mchawi duniani. Pambana na demand and supply, ukabiliane na mfumuko wa bei kwa kuongeza uzalishaji. Basi uwezo wa kuzalisha chakula nchi tunao. Leo kuna Watanzania hawawezi kula milo miwili. Ongeza uzalishaji, tuwe na chakula, tukabiliane na mfumuko wa bei, tutengeneze viwanda, tukabiliane na tatizo la ajira, tuongeze mitaji, tukabiliane na tatizo la biashara. Hakuna mchawi, ninawaambia. Hakuna mchawi. Ninawaomba mniamini tarehe 29. Mkiniangalia kwa umri wangu poa, nendeni na wazee, mimi sina shida, mimi nitadunda tu. Yaani mimi nita nini? Nitadunda tu. Lakini Mungu atanijalia afya njema, nitakuja mwakani na miaka ijayo. Nitawauliza, ehe, mlinikataa mkaenda kwa Chama cha Mapinduzi, vipi maisha? Mtalia. Mtalia. Twendeni tukafanya maamuzi ya hatima maisha yetu. Nawaomba, twendeni tukafanya maamuzi ya hatima ya maisha yetu. Mimi sina shida kabisa na Mama Sita. Yaani namheshimu sana huyu mama. Na wakati mwingine hao wazee bwana ndio hivyo, unajua akikaa pembeni. Sasa hizi ukimsema atasema kijana hana adabu, ameshakuwa. Hii sasa baba mama, si ndio basi tena. Mimi hata mamangu hajachumbiwa, wewe uko serikalini mpaka leo nagombea urais uko serikalini kweli? Kweli jamani. Ukweli sina shida naye yule mama, namheshimu kweli. Lakini natamani basi hebu hata apande aseme lini basi atajiuzuru lini yani. Aseme tu lini atastaafu, tujue basi. Akanaweza akaenda tena miaka 90 akarudi tena.